Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Sheikh Abdul Wakati, ni imamu mkuu wa msikiti wa Bungoni Ilala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, yeye na ahali zake na sahaba zake. Kwanza kabisa ninachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, aliyetuwafikisha kuifika hii siku ya leo ya siku ya Jumatano. Na pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuifanya nchi yetu kuendelea kwa nchi ya amani. Wakristo, Waislamu na watu wa dini nyingine wanaendelea kuishi kwa amani katika awamu hii ya tano. Na pia nichukue nafasi hii kutoa pole kwa wote waliopata maradhi ya corona sehemu mbalimbali duniani. Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka. Na pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais alipozungumzia uwezo wa Mungu katika kutuponya na kutusaidia ili janga la corona lisiweze kuathiri wananchi. Na pia nichukue nafasi pia kumshukuru sana mkuu wa mkoa Paul Makonda alipozungumza kuhusu uwezo wa Mungu. Hata leo tunashuhudia kuwa waziri mkuu wa Italia amesema ya kuwa wameshindwa nguvu za ardhini, sasa wanaelekeza kuhitaji nguvu za mbinguni ambazo bila shaka ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hii ni kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote, bila shaka atapata ufumbuzi wa tatizo lake na atapata faraja. Ndugu zangu, amani ni kitu muhimu sana. Amani katika nchi ni kitu chenye thamani hakilinganishwi na kitu chochote. Hata dini ili istawi ni lazima ipatikane amani. Kwa sisi Waislamu tuna nguzo ya tano, nguzo ya hija. Nguzo ya hija ni lazima kwa kila Muislamu mwenye uwezo aende Maka, lakini kuna mambo yanafungamana na uwezo. Mojawapo ni kuwepo na amani katika nchi ile anayokwenda au njiani kuwepo na amani. Kama amani haipo, basi mtu hawajibiki tena kwenda Maka. Leo Saudi Arabia imefunga, imezuia watu wasitekeleze ibada ya umra. Umra ni hija ndogo. Mwaka huu haitokuwepo kwa sababu ya corona, na huenda hija isiwepo. Mungu ndiye anayejua. Tunamwomba Mungu hija iwepo. Lakini kama hali itaendelea kwa hivi, ina maana itazuiliwa kwa sababu ya ugonjwa. Ni hivyo hivyo pia ingelikuwa hakuna amani, hakuna usalama wa njia kutoka hapa mahala ulipo mpaka Maka, ibada hija haimwajibiki mtu asiyekuwa na amani kufika Maka. Hii ni kuonyesha kuwa amani ni kitu muhimu sana. Harakati zote tunazozifanya zinategemea amani. Watu kuondoka asubuhi kwenda makazini kunahitajika amani. Watu kuondoka asubuhi kwenda misikitini kwa ajili ya sala ya asubuhi kunahitajika amani. Sala za Ijumaa kwa ajili ya Waislamu na Jumapili kwa ajili ya Wakristo na Wasabato kwa ajili ya Jumamosi, kote kunahitajika amani. Bila amani hakuna kinachoweza kufanyika. Na Uislamu unahimiza amani sana, kiasi ambacho sisi Waislamu kabla ya mazungumzo kwanza inabidi umtolee mtu salamu. Na salamu maana yake amani ya Mungu iwe kwako. Umhakikishie mtu mazingira ya amani kwanza kabla ya mazungumzo. Na tunapomaliza kuswali sisi lazima tuseme assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ya Mungu iwe juu yenu. Tunamaliza kwa amani. Kwa hiyo swala la amani ni swala muhimu sana. Na baadhi ya watu tunapozungumza amani wanadhani kama tunajikomba komba kwa serikali au kwa Chama cha Mapinduzi. La, hapana. Haina maana kujikomba, bali ni wajibu wetu kushirikiana na serikali iliyopo kwa ajili ya kutimiza hili jambo la amani. Kama amani haipo, ina maana shekhe hatupata nafasi ya kuhubiri, mchungaji hatupata nafasi ya kuhubiri kama hakuna amani. Hata mfanyabiashara hawezi kufanya biashara zake kama hakuna amani. Tumeziona baadhi ya nchi ambazo amani yake imeharibika, maisha yameharibika, maisha yametetereka. Ndio maana mara kadhaa tunasisitiza amani iwepo katika nchi yetu. Amani ni tunu, amani ni zawadi aliyotupa Mwenyezi Mungu.
Tusichezee amani hata kidogo. Mahala popote pakiwa na harufu ya uvunjifu wa amani, ni lazima vyombo vyetu vya usalama vikapashughulikia mahala hapo, ili watu waendelee kuishi kwa amani. Watu wafanye kazi zao bila hofu, watu waondoke asubuhi ni makazini, wafanye shughuli zao bila hofu. Kama kutakuwa hakuna amani, ina maana hakuna kinachoweza kufanyika.